Mheshimiwa, kama tulivyosema, nipo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa shughuli za uchaguzi serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na kwa bahati sana naomba niwashukuru, naona mbele yetu hapa hawa wote waliosimama mbele yetu ndio wawakilishi wetu, kwa maana ya wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa hiyo naomba muwatambue kwa vijiji mnavyotokea, kwa vitongoji mnavyotokea na kata mnazotokea, kwamba hawa ndio wagombea wetu na hawa ndio tunaopaswa kuwapigia kura. Wengi wa hawa hawana wapinzani, wako wenyewe tu, kwa maana wapinzani hawakuweza kujitokeza, lakini bado tunasisitiza wananchi tujitokeze kama tulivyojitokeza hapa kwa wingi siku ya tarehe 27 ili tuwafanyie kazi. Maanake kura iliyoko hapa ni ya ndio na hapana kwa wengi wa hawa, basi tunataka kwa 100% tuwapigie kura za ndio, kwa sababu wenzetu wengi hawakujitokeza. Leo tunazindua safari yetu ya kampeni. Mimi kubwa nitakalolifanya hapa ni kutoa tamko tu kwamba tumefungua rasmi, tumezindua rasmi kampeni za uchaguzi huu, lakini shughuli hii itafanywa na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wamejigawa katika maeneo tofauti ili kuweza kufanikisha shughuli yetu hii adhimu. Mambo muhimu sana ya kuzingatia ni huu umoja wetu na mshikamano wetu ambao umetukusanyisha hapa ili kuweza kuwapa sapoti hawa ndugu zetu. Na tukumbuke kwamba safari ya mama ya 2025 inaanza na hawa. Sasa hawa tunawahitaji kwa sababu wakati huo wao pia ndio watakaokuwa wasaidizi wetu wakubwa wa kuhakikisha mama tunamrejesha madarakani kwa miaka 5 mingine. Waheshimiwa wananchi na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, umoja na mshikamano tunauhitaji. Hawa walipogombea kwenye kura za maoni walikuwa na wenzao waliogombea nao. Wote tunawapenda na wote tunahitaji kuwa kitu kimoja kwa wakati huu ili kuhakikisha tunaenda kufanya hii kazi ya adhimu ya kuwapigia kura ndugu zetu. Mambo mengi sana yamefanywa ndani ya nchi. Waheshimiwa wabunge, kila mmoja amepata nafasi ya kuzungumza hapa, tumeyasikia mengi, lakini pia tumemsikia mwenye jimbo hapa, Mheshimiwa Mwigulu. Mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana sana kwa mashirikiano ambayo serikali imekuwa mkiipa na kuwezesha kufanikisha miradi hiyo ambayo imeletwa katika maeneo yetu. Naomba nitoe tamko la kufungua rasmi sasa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa 2024. Asanteni sana. Songea zidi.
Asante, makofi.